Rimakanda boshika. Huyu binti aliyemwona alikuwa amekufa kabisa, haangalii, anatembea kizee, anabebwa ribo rika mashaka. Huyu binti mnamjua wenyewe. Yesu alijifunua akamwondoa kwenye shimo la kaburi. Bwana akakuondoa kwenye shimo la kaburi. Hebu muonyeshe Bwana nguvu ya msalaba. Wewe mateso, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Changamoto zipo. Zipo. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu, mchungaji wetu hapa. Bwana asifiwe. Mwezi huu ulioisha na mimi nimepita kwenye changamoto, na sisi hatupiti. Nikapita kwenye changamoto nyeusi. Hebu sema nyeusi. Changamoto nyeusi. Yaani maana yake ukiangalia pembeni huoni njia, huoni, unaona giza tu nyeusi. Nikampigia mchungaji hapa, mzee, kaa. Hii changamoto ile unayoiona hapa hivi yani kaa. Yaani ukisikia tii leo, maliza huku huku msiende Arusha. Mchungaji akaniambia, mwanangu usiogope. Usiogope, mtambue adui. Huyo ni adui. Yale maneno tu amemaliza wakati tu simu tu. Nikaona mwanga. Mwanga ukatokea. Changamoto imekaa kimya.
Kwa takribani zaidi ya miezi miwili mimi sili kitu. Uwezo wa kula ulikatika kabisa. Krismasi hapa tu watu walisherehekea makuku manini, na mimi nikawekewa sahani ya kutosha makuku nini, niliachia pale. Yaani nilikuwa siwezi kula kabisa, hata nikilazimisha kutafuna naishia kutema. Lakini Mungu ameniponya. Bwana asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu.
Mpe Bwana makofi. Mpe Bwana wa majeshi makofi. Mkono wake ni hodari. Mkono wake unaponya. Haleluya. Sifa na utukufu kwa nani? Yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yu Bwana,
Yu Bwana,
yu Bwana,
asifiwe,
amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye
Bwana.
Yu Bwana,
Yu Bwana,
yu Bwana,
asifiwe,
amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu
ndiwe
Bwana. Sifa na utukufu kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Basi tumpe makofi huyo Bwana wa majeshi. Haleluya. Haleluya.